Huduma ni Neno Evangelism. Tuko hapa Kachok, kando ya shule ya Pinocchio. Hapo ndipo mahali tunatumikia Mungu na tunawakaribisha mwaka huu mkuje mwabudu nasi. Mungu wetu ni Mungu wa ishara na ni Mungu wa maajabu. First Kings chapter number 20 verse 21 to 22. First Kings chapter number 20 verse 21 to 22. Nangojea ufike pale. First Kings chapter number 20 verse 21 inasema hivi. Inasema mfalme wa Israel akatoka akawapiga farasi na magari, akawapiga Washami pigo kubwa. Inasema naye yule nabii akamjia mfalme wa Israeli akamwambia, nenda kusanya nguvu zako, ujue na kuangalia ufanyavyo, kwa maana mwakani mfalme wa Shamu atakuja juu yako. Hey, this is a very strange prophecy. Nataka kuendeleza ujumbe nilioanza kwa kesha kuhusu how to prepare for your tomorrow. How to prepare for your tomorrow. Ukitaka unaweza sema how to prepare for your future. Hii tomorrow ninaiongelea kuhusu siku zilizoko kule mbele unaenda katika mwaka huu na katika maisha yako. The tomorrow I'm talking about ni ile siku ambayo utakayokutana nayo kesho, mwaka huu, mwaka ujao na miaka iliyo mbele yako. It is good to know that you can only succeed well kwa yale mambo umejitayarisha kwayo. Sometimes ile mshangao ninauona katika maisha ni watu walio na speed, walio na haraka kukimbilia mambo na kuanzisha mambo. Wanakimbilia kuanzisha mambo ambayo wengine hawajajitayarisha kwayo. Watu wengi wana mambo wanayoyafanya, wanayoyaanzisha kwa sababu wanayatamani, wanayapenda, wangependa wafanye hivyo, lakini si wengi wanakaa wanajiuliza how prepared they are kwa yale mambo wanayotaka kwa maisha yao. Na kwa sababu unaanza mwaka mpya na kuna siku ziko kule mbele unaenda, nimesikia ni jukumu langu to prepare you for the days that are ahead. Usifike mwisho wa mwaka huu na ugundue kwamba mwaka uliisha na hakuna kitu ulifanya. Usimalize tena mwaka wa 2026 na ugundue kwamba ni kuzunguka tu ulizunguka, lakini you did not make any progress in your life. That is not the will of God. Mapenzi ya Mungu ni kwamba from one level of glory to another level of glory. Maandiko yanasema from strength to strength and from faith to faith. You should grow. Iwe ni katika maisha yako ya kiroho, iwe ni katika maisha yako ya physical, you should grow. You should desire growth. Ni kitu unastahili kutamani na ni kitu unastahili kuombea, na ndio uone growth kwa maisha yako. Growth in your life will be determined by how prepared you are to meet the challenges za maisha and even to overcome the challenges utakayokutana nayo. Ujumbe huu kwa mtu ambaye ako na maono ya future na mtu ambaye angependa kuona mabadiliko kwa maisha yake.
This may be the message you need. You must know you can only achieve so much when you are prepared kwa yale unataka kukabiliana nayo. Anything you know you will face, if you are going to be effective, you have to prepare for it. You have to. You have to be prepared. I'm telling us the truth. You have to be prepared. Mwaka umeanza na ni mpya. Huu mwaka itategemea na preparation yako. Na ndio mwanzo wa mwaka huu Mungu ameweka kwa moyo wangu nikusaidie ama tusaidiane, nikuelezee how you can lay the foundation of the year. Ndio mwaka uwe tofauti kwako. We have so many things that we do in church. Mambo mengi mema mazuri ambayo yana ability ya kushift maisha ya watu. Mambo kama maombi, mambo kama kufunga, mambo kama kutoa. Lakini mambo haya yanaweza yakazaa tu matokeo wakati watu wanaelewa the reason why we do them. Nilitoa mfano nikasema, if you are to go for an interview tomorrow, ndio ufaulu kwa hiyo interview, you will have to prepare for the interview. Ndio ukifika pale you are prepared. Umebeba makaratasi yako, umebeba CV zako, umerehearse maswali, you are preparing kwa sababu there is something you are going to face ahead. Mwanangu, nakushauri, life does not just happen. No. Your life and my life cannot change by default. No. Hapana. Maisha haibadiliki peke yake. Maisha huwa inabadilishwa. Yale unayafanya wengine pasipo kujua ndio yale ambayo kesho utakapokutana na mambo kule mbele, hayo mambo ndio yataleta mabadiliko na ustahili kupata. Life will not happen by default. Amini hii, mwanzo wa mwaka huu, anza na hii ndani yako. Huwezi kunja mikono yako na useme Mungu atatenda. Huwezi kunja mikono yako na useme mambo yatabadilika. You must be proactive. You must be proactive. The change that you desire na ambayo unaweza ukaipata mwaka huu, mabadiliko hayo yataletwa na wewe. Na yataletwaje? Whatever utaanza kufanya leo katika mwaka huu, hayo ndio utakayokutana nayo mwaka ukielekea kumalizika. Psalms chapter number 27, I believe ni verse number 4 or 5. Daudi anasema, one thing have I desired of the Lord. Ehe. Neno moja nimelitaka kwa Bwana. Kizungu ya King James inasema, one thing have I desired of the Lord. Kuna mambo mengi alitamani kutoka kwa Bwana. Na kuna watu leo, kuna mambo mengi unatamani kutoka kwa Bwana. Unatamani mwaka huu ujenge. Niko na prayer na vision za watu hapa. I have had an opportunity ya kusoma one or two just to have an overview. Watu wangu wengi wako wanasumbuliwa na nini? Na kuna mambo nimeona watu wanatamani mwaka huu Mungu afanye. Wanatamani wapate kazi, wajenge, wana mambo mengi. Daudi anasema baada ya kutamani, hakubaki kwa kutamani. Anasema that I will seek after, nalo ndilo nitakalolitafuta. Whatever you desire that you don't seek after will become only a dream. Kile unalolitamani Na ambalo hautalitafuta litabaki likiwa tamaa tu, litabaki likiwa tamanio la moyo wako tu. Lakini Daudi anasema kile ninalitamani, anasema nitalitafuta kwa Bwana. I will seek it from the Lord. I will seek it from the Lord. Naongea mambo haya kusema life does not just happen. You make things happen. Wewe unafanya mambo yanatendeka as you cooperate with God. Philippians inasema work out your own salvation. I believe in Philippians 1:12 hapo. Work out your own salvation. Ifanyie wokovu wako kazi. Ukitaka kuona matokeo mwaka huu, ifanyie wokovu wako kazi. Work out your own salvation. Wote tumeokoka, wote tunakuja kanisani, wote tunahubiriwa, lakini matokeo ni tofauti kwa sababu kuna watu waliofanyia wokovu wao kazi. They worked on their salvation. Leo hii tuchague wamama 10, tuwapatie unga ya chapati, tuwapatie mafuta na vitu hivyo vinavyohitajika kupika chapati, alafu baadaye watuletee chapati zao. Utashangaa wote walikuwa na unga na mafuta na sufuria. Kuna wengine utakula chapati yao utafikiria unakula, unajua udeo. Bwana asifiwe. Utashangaa wengine, hii ni chapati ama hii ni nini? Na matokeo ya chapati hizo zitatafutiana. Kwa nini? Kulingana na vile walivyoifanyia kazi. Mwingine ataikanda, sijui afanye nini, ageuze hivi, sijui aseme ngoja ipoe, mwisho wake chapati ni laini. Niliwahi kula chapati ni kama uko kwa boxing. Unavuta hivi mpaka unaweza gonga mtu na ngumi. Maisha itakutegemea vile ulivyoifanyia kazi. Kule unaenda itategemea vile ambavyo utakavyoifanyia kazi. Na mimi katika mwanzo wa mwaka na kufundisha how to prepare for your tomorrow. You must prepare for your future if you want to be effective. Na hata vita utakazokutana nazo mwaka huu ndio uzishinde, inategemea vile utakavyojitayarisha. Matokeo utakayopata mwaka huu itategemea na vile ulivyojiandaa. Wana wa Israeli wameenda vitani, my God, kupigana. Walipoenda, my father, my father, my redeemer, mwambie mtu huu mwaka usikubali kuwa pale pale. Ongea naye, mwambie usikubali kuwa pale pale. Ni kama kuamini, jiambie mwenyewe, mwambie nimekataa kubaki vile vile kwa jina la Yesu. Ongea na hasira, sema nimekataa kubaki vile vile. Sema mwaka huu ni mwaka wangu wa kumuona Mungu kiwango kingine. Wameenda kupigana na mfalme wa Shamu. Mungu akawasaidia. Mwanzoni Ahabu aliogopa. Sitaki niingie kwa details. Mwanzo yule mfalme alikuja akaangalia vitu akasema hizi vitu nitakuja kuchukua. Ahabu akasema we kuja tu. Baadaye akasema nitachunguza nyumba yote, anything nitabeba, nitaona nitabeba. Wazee wakamwambia usikubali, usikubali. Kuna mambo ya kukataa. Wakamwambia usikubali.
Mungu akaja akamwambia, enda upange vita. Kuna mambo ukishinda mwaka huu, na wewe kuna matokeo utaona mwaka huu. Lakini kuna mambo ukiendelea kushindwa nayo, kuna mambo ukiendelea kushindwa nayo, na wewe kuna mahali hauwezi ukavuka ukaingia. Kuna vita mpaka upigane mwaka huu umalizane nayo. Vita ya kuishi maisha matakatifu, vita ya kuja kwa ibada na kutumikia Mungu. Vita vingine usipovishinda utakuwa mateka, utapewa masharti na adui. Kuna maeneo hata ruhusu uingie, lakini kuna maeneo ukitaka kuingia mwaka huu kuna nayo vita lazima umalizane nayo. Halo, akaambiwa ni wewe utapanga vita na utashinda, ndio vitu vyako visichukuliwe. Na yeye akaenda, Mungu akawa na wao. Ndio maana mwanzo wa mwaka hatujui yale yaliyokule mbele. Kuna mashetani na maagent wao. Vile na sisi tunaaminia Mungu mwaka, na wao nao kuna programmings wanafanya za mwaka. That's why unaona of late ajali zimekuwa nyingi. Usifikirie ni ajali. Kuna madhabahu zinakuwa strengthened. Nitakuambia kwa sababu ninajua mambo hizo. Unaona kila siku watu sio ngapi wamekufa, watu ngapi wamekufa, ajali imetendeka. Kuna watu wanatengeneza madhabahu ya mwaka yao kimapepo. Na ndio ninasema na sisi kuna mambo katika mwaka huu you have to prepare, ndio uone matokeo kule mbele. Na Jumapili ya kwanza ni Jumapili ya kujiseti na kukuelezea how to prepare for the year. How to prepare for the year. Akamwambia umeshinda hii, lakini usiende ukalala. Akamwambia go and prepare. Go and prepare. Kuna vita itakuja pale mbele, lakini utaishinda ukiwa umejitayarisha. Go and prepare. Na kweli akaenda wakajitayarisha. The beauty of preparation ni kwamba anything you will face in life that you are prepared for, unapatanga ushindi. Adui alikuja na akakuta wamejiprepare, wakawashinda because they were prepared for it. Hawakushindwa, walishinda. Swali yangu na ambayo ninauliza, how prepared are you for this year? How prepared are you kwa ajili ya yale Mungu anataka kufanya kwako mwaka huu? How prepared are you kwa yale mambo yaliyokushinda last year na ambayo mwaka huu unataka kuyashinda? How prepared are you kuyashinda? Because if you are not prepared, wale waliokushinda last year, wengine wamerudi wamefortify, wengine wamerudi wamejiongeza nguvu, wengine wameenda wakajitafutia madhabahu ili wahakikishe kwamba hauwezi ukawashinda mwaka huu. Lakini niko hapa kutangaza kwa jina la Yesu Kristo, mwaka huu wa 2026, in the name of Jesus, I have come to prepare watu watakaoshinda, watu watakaopenya, watu watakaoendelea, watu watakaofanikiwa. Nimekuja kukutayarisha na mapema kwa jina la Yesu ya kwamba katika mwaka huu Mungu ameongea establishment, na ukisikia establishment ni kwamba kuna maeneo Ground fulani za kimaisha, miguu yako haikuwa imeingia vizuri, ulikuwa unapata na unapoteza, ulikuwa unapiga hatua na unarudi nyuma. Lakini mara hii katika mwaka huu nimekuja kukuprepare sio tu kwa kupata, lakini hata kwa kuregesha kile ambacho walikupokonya katika maisha yako. We are not only going to recover, we are going to take even new territories. Mungu kuna maeneo mapya atatupatia mwaka huu. Inua mikono kama unaamini unabii huo, upokee na makofi mazuri ya sadaka. Preparation is very important. Luka 14 mstari wa 28. Luka 14 mstari wa 28. Your effectiveness is in what you do before you meet the challenges ahead of you. That is how you'll become effective. Usingojee mambo yatendeke. Hapana. Do something about them. Na usingojee mwezi wa 6. Anza leo. Anza leo. Usingojee mwezi wa 8. Anza leo. Maana ni nani katika ninyi kama akitaka kujenga mnara haketi kwanza na kuhesabu gharama kwamba anavyo vya kumalizia? Verse 29. Asije akashindwa. Underline hiyo kushindwa. Anashindwa kumaliza baada ya kupiga msingi. Watu wote waonao wakaanza kumdhihaki. Oh my God. A tower is a type of a destiny. Mnara ni mfano wa hatima ya mtu. Na hapa Yesu anapeana mashauri. Ni Yesu anaongea. Anapeana mashauri, anasema ya kwamba kabla uanze safari ya kujenga mambo, hatua ya kwanza anasema jiite kwa mkutano. Natumia hiyo lugha. Jiite, jiulize ni wapi nataka kwenda. That means ni mnara gani nataka kujenga. What kind of life do I want mwaka wa 2026? Niendelee kukopa kopa, niendelee kuhangaika, niendelee kung'ang'ana? Unajiadvise, unajiambia ni aina maisha gani ninataka mwaka huu wa 2026. Anasema kabla uanze hiyo safari, fanya hiyo mkutano. Na anasema uelewe kuna matayarisho unastahili kuwa nayo. You must have a plan to follow this year. Don't be all over. You have something you want to build in your life mwaka huu. Kwa wengine huu ndio mwaka wako wa kutoka kwa hali fulani. Kwa wengine huu ndio mwaka wako wa kujenga. Huu ndio mwaka wako. Kwa wengine huu ndio mwaka wako. This is your year ya kuona progress kwa maisha yako. Na hiyo progress unataka, anasema kwanza uelewe. You must have a plan to follow. Useme because nataka kutoka kwa hii hali, mahesabu niko nayo ni hivi na vile nitakavyofanya. I'm telling us the truth. Shida si Mungu na shida hata si shetani. Shida ni kwamba many people do not have a path to follow. Kuna watu hawana njia walioiweka wanaosema this is the path I want to follow this year. Huu mwaka nilisema kila mwaka companies ambazo ziko na maana na ambazo zinatakanga kuendelea wanakuanga na kitu inaitwa financial report ya mwaka mzima, na wanaangalia katika mwaka vile company ilifanya biashara.
Wanaleta auditors, wanaangalia books of accounts na wanaangalia ni wapi walifanya hasara na ni wapi walipata faida. Lengo la hiyo ni kwamba ili wanapoingia mwaka mpya waelewe hii area ilituletea hasara. Nimewahi kuangalia financial report ya Safaricom na nimewahi kuangalia financial report ya Kenya Airways wakati inaleta hasara. Wanakuambia Kenya Airways we spent more money kwa maintenance na fuel na overhead costs. Hizo mara kuna delay nini nini nini. So wanaangalia area iliyowaletea hasara, ndio mwaka ikianza wanaangalia na kuziba hiyo mashimo iliyoleta hasara. Safaricom nasikia kuna mwaka niliona walisema mahali walipata pesa nyingi ni kwa data, watu wako kwa Facebook sana, so hapo ndio wanajua pesa inatokanga hapa. So mwaka ikianza wanakukujianga na plan, sijui data what, sijui data whatever. Wao wanajua hapo ndio pesa inatokanga, wanakuchanganya hivi, ati kuna ya 10 minutes, kuna ya 10 bob. We hujui ni nini wanafanya, wamekustudy wakaona hapo ndio pesa inatokezea. Na wewe mwaka unapoanza unastahili kuangalia area za maisha yako iliyokuletea hasara mwaka uliopita, la sivyo utaendelea kupata hasara. Nikasema wengine utaangalia uone ulipata hasara kwa sababu hauombi. Wewe unaishi tu na maattacks na maattacks na maattacks kwa sababu hakuna mlinzi wa kulinda anga yako. Hauombi, hauendi ibada, hauna ushirika na madhabahu. Sasa hata unapoona unapata hasara, hasara yako inatokana na hakuna mtu wa kulinda vitu zako. Na hata kuhani akitaka kukuombea hana connection na wewe, maana hata fungu la kumi hulipi, sadaka hutoi. Sasa connection yako hakuna mahali unaweza ukalindwa kiroho. Lakini hii yote utaipata wakati unapokaa chini. Mwaka ukianza unasema, mnara nataka nijenge mwaka huu, sitaki nipate hasara kama ile nimepata last year. Upendi mahubiri kama haya? Unapenda mahubiri kama haya? Ama nigeuze? Utapata makontena mwaka huu. Naona China ukienda, naona uko na kontena 20. Unasikia amen vile inaongezeka. Amen. Mwaka huu utanunua ndege. Sasa ndege na uko hapa, hakuna airport, hakuna whatever. Bwana asifiwe. Jamani, ndege. Naona ndege yako ikisimama pale. We mama pale, mama, hebu simama mama. Mama hapo. We mwenye blue. We mwenye blue kabisa, nimekuona wewe. Next year naona ukiwa na bilioni 10 kwa bank. Na hauna account. Hauna account bilioni 10. Hii ninakufundisha ndio italeta hiyo unataka. Sema amen. Huwezi pata kitu ambacho haujajiprepare for, na ukiipata itapotea kwa mikono yako. Hebu nitafutie Isaiah chapter number 54. Inasema panua mahali pa hema yako kabla ya Mungu alete. Anasema panua. Is it 54? Panua mahali pa hema yako. Let me see if it Isaiah 54. Verse 2. Panua mahali pa hema yako. Anza na kujitayarisha. Panua mipaka yako. Kama ni pesa, anza kujifundisha how to handle money. Maana kuna watu hata pesa si shida. Shida ni Mungu amewatest na pesa mpaka ameshangaa na vile wana handle pesa. Mpaka Mungu anasema kabla nikuongeze pesa nyingine, nitakumaliza, utamalizika na pesa. Bwana asifiwe.
Mungu amekutest, ameangalia akaona we, huu ni hatari, we hatari kabisa kwa pesa. Sasa maandiko yanasema prepare, panua mahali pa hema yako, tandaza mapazia maskani yako, usiwakataze. Ongeza urefu wa kamba zako, vikaze vigingi vya hema yako. Verse 3 inasemaje? Hata mama wewe usiye na watoto. Okay, inasema kwa maana utaenea. Before kuenea upande wa kulia, kushoto na kabla kuwamiliki mataifa, anasema prepare. Baraka ziko na zinakuja, lakini baraka huendea watu waliojitayarisha. Kujitayarisha iko na area nyingi. Number one, even spiritually. There are people who are not prepared spiritually. Kiroho. Kiroho hauko prepared. Kwa sababu hivi umenyenyekea kwa sababu ya shida. Shida ikiisha tutashangaa. Tutakushangaa kwa sababu kumbe ni shida tu. Bwana asifiwe. Halo. Kama sasa saa hii na ile hali tuko nayo, umebebwa kwa pikipiki, vile unatukana watu wa magari, kwenda huko we ng'ombe kabisa. Sasa ukiwa na gari yako, tuulizane tu swali. Unajua siongee kukuhusu wewe, nahubiria watu wako kule nyumbani. Uko kiburi hivyo na uko hapo, hata si pikipiki, unatembea kwa mguu na vile unalaani watu. Ukiwa kwa farasi, Bishop, ulikuwa unahubiri vizuri, umeanza kuharibu mahubiri. Mwaka huu pasta wako ni pasta wa kuongea ukweli. Mwaka huu nitakufundisha ukweli wa neno la Mungu. Nitakufundisha ukweli. Mwaka huu sitakuogopa, nitakwambia ukweli. Nitakwambia wewe uko na kisirani wewe. Wachana na hii kisirani ndio uendelee. Afadhali niseme Jumapili ya kwanza ndio usiseme Bishop amechenja, kwa sababu naona unastahili kuendelea lakini naona huendelei. Sasa hii kisirani lazima tuondoe hii kisirani iko ili uendelee. Si useme amen. Ehe, hebu mpe Yesu makofi kama uko hapo kwa kuendelea. Unajua ukitaka kuendelea mpaka ujiulize ni nini hii huwa inanizuia kila mwaka. Hata mimi bishop wako nimekaa nikijiuliza maswali, kwa nini mimi siendelei? Kwa sababu ile kanisa mimi ninaona ni kanisa kubwa sana, lakini naona kama siendelei. Nazunguka pale pale, tuko hapo, tuko 200, watu 200 hapo. So nikaona kuna mambo niliwacha. Siendi tena makrusade, niko tu hapa. Na fire fire. Hao watu wanafanyiwa fire, wanaenda wanaokota vumbi, wanarudi tena, tunaongeza fire fire. So mimi naishi nikipuliza tu fire. Mnaenda mnazima, mnarudi, Bishop imezima. Oh, okay, fire ingine, fire receive. Si ndio vile mnafanya? Nakupa moto unaenda unazima huko. Sasa mwaka huu mpaka tu tukikupatia moto ukienda nao sitaki izime. Na ukirudi imezima nitakuuliza ilizima ukiwa wapi? Ulikuwa wapi wewe? Maana kuna nyumba ukiingia nyota inafanya nini? Inapotea. Labda ulienda kwa nyumba nyingine ukainama pale ukaoshwa kwa beseni. Sasa baada ya kuoshwa kwa beseni umerudi hapa moto imezima. Kuna watu kanisani na wanaenda huko kuoshwa na manabii kwa beseni. Mama kabisa anatoa nguo anakalishwa kwa beseni, hati hivyo anatakaswa. Vile mnaniangalia na shuku mko hapa labda. Yeah? Mzee mwenyewe anatembea na vitu amefungiwa kwa kiuno, hati ni protection. Sasa utasema mahali moto ilizimia. Haleluya. Ati Bishop, kwani uliambiwa? Roho aliniambia. Mwambie mtu mwaka huu lazima niendelee. Ongea vizuri, sema mwaka huu ni mwaka wangu. Sema kwa jina la Yesu. Sema kila kizuizi kwa anga yangu mwaka huu kwa jina la Yesu Sema ninaiondoa. Fanya hivi, sema ninaiondoa. Sema wale mumezoea kunizuia, sema kwa jina la Yesu, mara hii ninawaondoa, hamutanizuia tena. Hebu mpe Bwana makofi mazuri ya sadaka. So fanya mahesabu, ni wapi ninapatanga hasara. Wengine ukiangalia vizuri ni marafiki wale umeishi na wao, au marafiki ndio wamekuletea hasara, marafiki wabaya. Cut off mwaka huu na utaanza kuona Mungu. Jiambie mwaka huu marafiki wabaya tumewachana, ili uanze kuona Mungu na mwaka huu. Kuna watu tabia zingine uko nazo inakurudishanga nyuma, kila ukitaka kuendelea inakurudisha hivi. Mwaka huu useme Luere, tumeagana na wewe, ndio uanze kusonga mbele. Bwana asifiwe. And I know by the Spirit of God, katika mwaka huu washirika wa neno hapa, wale mtakuwa serious na Mungu. Mungu ameahidi kuinua watu kwa hii nyumba. Utaona watu wakichomoka hivi, utaanza watu wakiinuka hivi, utaanza kuona watu wakiinuka hivi. Ndio maana nakufundisha mambo haya so that you may be prepared for what God wants to do. Fanya hiyo mahesabu, fanya hiyo mahesabu, fanya hiyo mahesabu. Preparation is very key. Matthew 25 verse 1. Walikuwa wanawali 10, 5 ni werevu. Werevu kwa sababu gani? Werevu kwa sababu they were prepared. They were prepared for the journey. Walikuwa wamejitayarisha, wameenda na mafuta ya ziada. Alafu 5 wengine hawakuwa prepared. Bwana harusi akaja. Inasema watano walikuwa wapumbavu na watano wenye busara. Halafu wale waliokuwa wapumbavu wakatoa taa zao, wasitwae na mafuta pamoja nao, extra oil hawakuwa nayo. Wale wenye busara walitoa mafuta katika vyombo vyao pamoja na taa zao. Sikiliza kile kilifanyika. Ati opportunity ikaja, visitation, masaa ya kutembelewa, Mungu amekuja. Kile walikuwa nangojea kikaja. Saa hizo ndio wale watano wanaenda kutafuta mafuta, wanaenda kutafuta, wakarudi. At midnight there was a cry, bridegroom ndio huyo. Haya, wale verse 7, wakaondoka wale wengine wanaenda kutafuta mafuta, wakirudi mlango umefungwa. They missed out on visitation kwa sababu they were not prepared. Their timing was wrong. Hebu nifungulie 2 Chronicles 27 verse 6. Alafu mimi nitakuonesha how you can lay the foundation ambayo unataka. How you lay the foundation. Hata leo bado sihubiri. Mwezi mzima huu I'll be laying that foundation. Inasemaje? Jotham, nitafutie King James. Oh my God. And Jotham became mighty. Jotham became strong. Jotham became mighty. Huyu jamaa alianza kidogo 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 kidogo, watu wanamwangalia, anaanza kidogo, anaanza kidogo, hivyo hivyo tu. Watu wanaangalia tu, wanaona ai, huyu kijana he, anaendelea. Lakini ilifika mahali Jotham, maandiko yanasema he became mighty, akawa mtu ambaye amesaidika sana. Lakini maandiko yanatuelezea because he prepared. How are you prepared for this year? How are you prepared for this year? Je, uko na list ya mambo ambayo ndani ya roho yako hata kama hujaandika physically, unaweza ukasema hii na hii ndio mambo ambayo nimekusudia kufanya mwaka huu. Do you have things in your list unasema nataka nitoke kwa hii shida, Nataka nitoke kwa hii mambo imenisumbua, na uko na plan unaosema this is a plan nitafuata, nitakuwa naenda maombi, nitakuwa ninaingia hivi, nitakuwa ninafunga, because huwezi toka tu kwa bahati. He became mighty because he prepared. He took time kukaa chini na kujitayarisha vile atakavyotoka kwa umaskini, vile atakavyotoka kwa shida, vile atakavyotoka kwa hiyo hali. And because he had prepared, Mungu naye akaja akamsaidia and became mighty. Watoto wangu wale ambao ni wangu, kuna mambo ya kubadilisha, na usipoyabadilisha yenyewe yatakubadilisha. Mambo hubadilishwa, usipoyabadilisha yatakubadilisha wewe, utafanana na maisha yasiyo yako. Jabezi alipochoka na maisha fulani hakuangalia aseme, oh, wajua mimi nilizaliwa hivi, sasa mama yangu angekuwa aliamua kubadilisha hayo mambo na maisha ikabadilika, na nikana kwamba Mungu alikuwa anamngojea. Unajua, nilihubiri hapa nikasema God answers prayer, na nikatumia mfano wa Jabez, na nikasema sijui Jabez, hebu tutafutie First Chronicles 4:9. Hatujui Jabez alikaa kwa hiyo shida muda gani, hatujui, labda ni miaka 20, labda ni miaka 40, lakini kitu tunaelewa ni kwamba siku ile Jabez aliamuka tu na akaanza kuomba, hiyo ndio siku mambo ilibadilika. First Chronicles chapter 4 verse 9. Siku ile aliamuka tu na akaanza maombi, hiyo ndio siku mambo ilibadilika. Sasa nasemanga, na kama angeanza maombi mapema, si angekaa kwa hiyo shida siku hiyo yote? Kama angeanza maombi mapema, si kuna mambo angeokoa na abadilishe na mapema. Kuna aibu angezuia. Because siku ile tu alianza, he was more honorable than his brethren. His mother called his name Jabez, saying, because I bore him in sorrow. Verse number 10. And he called on God of Israel. Akataja mambo anayotaka kwa maombi, unibariki kweli kweli. Mungu nipanulie mipaka yangu, mkono wako na ukawe pamoja nami na unilinde nisipatwe na maovu. Inasema Mungu akamjalia hayo aliomba. Sasa kuna watu leo, kuna mambo yangebadilika kwa maisha yao, lakini hawakujua yanawangojea wao. Kuna watu wangeomba vile wanastahili kuomba. I'm telling you the truth. Wangetoka kwa hali fulani. Kuna watu wangejicommit kwa Mungu vile wanastahili kujicommit. Wangejikomboa, wangejitoa kwa hali, wangejitoa. Siku ile alianza tu maombi hivi, mambo ikachange. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Kama unabarikiwa, mpe Yesu makofi tu mazuri sana. Maybe ni deal na hii leo tu. One of the things itakayokupatia ushindi katika maisha leo, James chapter number 1 and verse 7. Maybe nitadeal na hii, nitaje mambo machache yale nilitaja vile unaweza ukaface mwaka huu. James ni Yakobo. Oh my God. Hebu tujaribu tuanze verse 6. Hebu tuanze verse 5. Kuna kitu natafuta. Ile nataka nishaiona. Wacha nianze verse 5. Nitaenda I think mpaka hiyo 7. Inasema, lakini mmoja wenu akipungukiwa na hekima, na aombe.
Dua kwa Mungu awapae wote kwa ukarimu, wala hakemei, naye atapewa. Unaona? Ila aombe kwa imani. Let him ask in faith. Inasema nothing wavering. Pasipo mashaka. Kwa nini? Kwa sababu mwenye shaka ni kama wimbi la bahari linalochukuliwa na upepo na kupeperushwa huku na huku. Mtu kama yule asidhani ya kuwa atapokea kitu kwa Bwana. Hebu twende 8 nione. Mtu wa nia mbili, hii ndio nilitaka zaidi. A double-minded man is unstable in all his ways. Mtu ampe Yesu makofi mazuri ya sadaka. Nilisikia nizungumuze hii na ikiwezekana utoke na hii hapa. One of the things that will grant you success katika maisha ni kitu nimeita stability. Stability, kukuwa na msimamo. Kukuwa na msimamo. What does it mean wakati tunasema mtu wako na msimamo? It means he has a fixed mind on a matter or on a subject. He has a fixed, kuna mahali amesimamia kuhusu jambo fulani. Ukimuuliza kuhusu kanisa ile anaenda, hakuna msimamo, anajua kanisa yake. Ukimuuliza kuhusu maisha yake ya wokovu, the man has an answer, atakwambia mimi nimeokoka. Mtu akiwa na msimamo ni mtu ambaye he has no variant thoughts. Habebwi bebwi na mawimbi huku na huku. Haujui ni kitu gani anaamini na hujui ni kitu gani analenga. For example, mtu ameokoka na anakuja kanisani, lakini bado ana entertain some variant thoughts. Anasema unajua maisha wokovu ni ngumu, kwa hivyo ako kwa wokovu lakini hana msimamo, hana hakika kama ataendelea kukaa kwa wokovu, because kulingana na yeye kuishi maisha ya wokovu si rahisi. So kuna wakati anaangukanga na kuna wakati anasimamanga because hana msimamo thabiti. When opportunity ikija ya dhambi anaweza akaenda, na pia masaa ya wokovu anaweza akasimama. Maandiko nasema that man is a double-minded man. Na Biblia inasema whatever mtu huyo anafanya, if you are double-minded, inasema haiwezi kafanya kazi. Haiwezi kafanya kazi. A double-minded person, maandiko inasema is unstable in all his or her ways. Ile attitude ninaomba Mungu uwe nayo mwaka huu ni attitude ya kusema msimamo wangu na Mungu mwaka huu. Nimekuwa nikishiriki na mke wangu, namwambia mwaka huu nataka nitafute Mungu. Huo ndio msimamo. Na mambo mengine naomba Mungu anisaidie nifanye. If you want to see result in your life mwaka huu, whether in your career, whether in your business, hata kwa ndoa yako, or anything you want to do, you must make up your mind. Useme niko hapa na siko hapa kubahatisha. Niko hapa and I am here to stay. Wacha nikuambie umuhimu wake.
Umuhimu wake ni kwamba hata wakati challenge imekuja, hata wakati ugumu umekuja, hautabebwa na mawimbi ya hiyo shida, because you are grounded, you are stable. Ruben aliambiwa na baba yake, Genesis 49, akaambiwa, mwanangu, uko na ukuu, unastahili kuwa mkuu, wewe ni malimbuko ya nguvu yangu, the excellency of my power. Na akamwambia, lakini wewe hautafanikiwa. Kwa nini? You are unstable, hauna msimamo. Unaweza bebwa na kitu chochote, unaweza bebwa na hali yoyote. Unstable as water, you shall not excel. Unstable. Kuna watu kile adui anatumia kuwapiga ni kwamba they have never made up their mind concerning chochote. Ukikaa kwa ndoa na mawazo, siku moja utatoka. Ujue not long, opportunity itakuja, utatoka tu. Ukikaa kwa kanisa na mawazo, siku moja utatoka. Opportunity itakuja, na si mbaya kutoka, lakini naongea kuhusu ile kutolewa kwa msimamo wako ambao Mungu alikuelezea. Praise the name of the living God. Ukifanya biashara useme mi biashara ni kama nabahatisha, ikifaulu ifaulu, isipofaulu hiyo biashara utafunga. Mwaka huu kama kuna njia ya kushinda shetani, have a made up mind. Have a made up mind. Uwe na msimamo. Uwe na msimamo. Vile tumekaa hivi, maswali nimekuuliza ya kwanza na ya kuuliza ya pili. What have you decided to do? Ambayo unasema hakuna kitu kitanizuia, maana hivyo ndivyo umesikia Mungu anakuambia. What have you decided to do this year that you are saying nothing can stop me? Watu hawataniondoa kwa hii, watu hawataniondoa kwa maombi, watu hawataniondoa kwa kufunga. Nilitembelewa na mtu na akaja na doctrine akaniambia, kila wakati nikikutafuta you are ever fasting, na ni mhubiri tena ako na kola. Naona watoto wa Sunday school wanatoka. I want to know why. Kuna wasichana watatu wametoka hapo kwa gate. Wanaenda wapi na mwalimu wao yuko wapi? Mpaka watoto. Na sasa ukiwa na watoto wengi ndio kuna kazi. Maana mwingine anakuja amechunwa na mwenzake. Na wakikuja wote anasema yeye ndiye alianza, yeye alianza, yeye. Sasa inabidi unakuwa arbitrator. Wakati wowote wako hapa, they are under our care. If anything happens to anybody here, vile umenyenyekea hivi wewe, vile ukiomba unalia hivi, utasikia tu swali ya kwanza, mimi mtoto wangu alikuja kanisani akiwa sawa, nataka bishop anielezee ilikuwaje. Mimi nilikuwa kwa madhabahu nahubiri, sina habari. Vile wewe uko humble hivi, we zikipanda wewe unajijuanga, hata unajiambia unajua mimi I can't carry nonsense. Wewe tu vile uko. So we have to ensure an opportunity does not arise ya maswali kama hiyo. Salimia mtu mwambie nakujua wewe. Mwambie tunajua you are work in progress. You are still a work in progress. Lakini ukijam na kujua tu vile unafanyanga. Hallelujah. Amen. Sasa mwambie uwe na msimamo mwaka huu. Mwambie vizuri uwe na msimamo mwaka huu. Genesis chapter 11. Kuna watu waliamua kujenga mnara. Mnara huo unaitwa Babel. Mungu akawaangalia. Walikuwa na msimamo. The whole earth was of one language and of one speech.
And it came to pass as they journeyed from east, they found a plain in the land of Shinar, and they dwelt there. Inasema, and they said one to another, "Go, let us make bricks and burn them thoroughly," and they had bricks for stone and slime they had for mortar. Inasema, and they said, "Go, let us build a city and a tower whose top may reach into heaven. Let us make it as a name, lest we be scattered abroad upon the face of the whole earth." Inasema, and the Lord came down. Mungu alikuja. Number one, ilianza na unity. God came down to see the city and the tower which the children of men builded. Sikiliza vile Mungu aliongea verse 6. And the Lord said, "Behold, the people are one. They have one language. And this is what they have begun to do. This thing will not be restrained from them, which they have imagined to do." Their mind imagined to do. Kile wame set up their mind to do. Mungu anasema hii kitu wameweka mawazo yao kufanya, hata sisi hatuwezi kuwazuia. Do you know if you make up your mind ya kwamba utaomba, hata shetani hawezi kukuzuia. If you make up your mind ya kwamba utakuwa unatumikia Mungu, hata shetani hawezi kukuzuia. Okay, with all humility, mimi najiulizanga, huyo shetani anakuhubirianga na anakuambia leo umechoka sana, usiende kanisani Jumapili. Hati niliamuka bishop nikachoka. Mi ushindwanga ako wapi? Because I'm yet to see a day mi nimekaa Jumapili. Hey. Hey, because my mind is made up. Jumapili I have to be in the house of the Lord. I have to. Lazima. Lazima. Na kwa sababu the mind is made up, hata shetani husemanga huyu hamwezi mzuia. Watu wengi ni mind hawaja make up. That's why bado wako na ma excuse mingi, wako na visababu kwa nini hawawezi omba, kwa nini hawawezi tumikia Mungu. They have so many excuses. Kuna mahali kile Mungu anangojea ni msimamo wako. The power of a made up mind. Mungu akasema vile wameanza and they have imagined, kwa mawazo yao wameshaamua. Hey, nakupa ushauri. If you want to become anything in this life, mambo yote si maombi tu. No. Sometimes it's about how your mind is made up. Useme I will do this. Mwaka huu nitaomba. Mungu nisaidie. I've made up my mind. Mimi nishaamua. Mungu nisaidie. Make up your mind. Make up your mind. Na kuna watu wanasemanga mambo ikiwa mzuri nitafanya. Mambo ikiwa make up your mind whether mambo ni mazuri ama mambo ni mabaya. Receive the power today to make a decision. Mtu aseme amen. Nasema receive the power today to make a decision. Na kuna mambo leo nataka umake up your mind. Kabla ya hapo, hebu nifungulie kitabu cha Nehemia. Nisome hii na nimalize. Nehemiah chapter 4. Alafu nikuoneshe areas you should make up your mind. Areas you should make up your mind. Nehemiah chapter 4 verse 1 to 6. It came to pass that when Sanballat heard, upinzani ulikuweko. When Sanballat heard that we builded the wall, he was angry and took great indignation and mocked the Jews. Two, kwa haraka. And he spoke before his brethren and the army of Samaria and said, "What do these feeble Jews do?" Hawa Wayahudi wanyonge wanafanyaje? Je, watajitengenezea boma? Watatoa dhabihu au watamaliza katika siku moja? Je, watayafufua mawe katika chungu hizi za kifusi, nayo yameteketezwa kama moto? Inasema asiri. Tobia Mwamoni alikuwa karibu naye akasema, hata hiki wanachokijenga angepanda mbweha, angeubomoa ukuta wao kwa mawe. 5 4. Ee Mungu sikia, maana tunadharauliwa. Ukawarudishia mashutumu yao juu ya vichwa vyao, ukawatoe watekwe katika nchi ya uhamisho, wala usiusitiri. Verse 6. Verse 6 ndio nataka. Inasema basi tukaujenga ukuta. Listen to this. The wall was built, And the wall was joined together unto half thereof Sikiliza, for the people had a mind to work. They had made up their mind. Ukuta utasimama, kuwe na upinzani, kuwe na Sanbalat, kuwe na Tobia, waongee, waruke juu, warudi chini. Nehemia alikuwa ameamua hii maono ni ya Mungu, na kwa sababu amenituma nijenge, akasema tutajenga. Na kile kiliwasaidia kujenga ni kwa sababu watu walikuwa na moyo. Mahali popote unaona mtu ako na commitment. Proverbs 22 verse 29, wamuona mtu mwenye bidii kwa jambo lile anafanya, inasema atasimama mbele ya wakuu, hatasimama mbele ya watu wa kawaida. Watu wengi walishindwa kwa sababu wakikutana na upinzani, they had not made up their mind. Ukiniambia umezuiliwa na mtu na umezuiliwa na hali, ni kwa sababu you had not made up your mind. Watu wa kawaida wanasemanga where there is a will there is a way, na ni watu wa kawaida. Mwaka huu ukitaka kuwa established na Mungu, one of the things you must do is to make up your mind. Sio ukipata shida kidogo unarudi nyuma, unaanza maombi, inaanza inafika mahali upinzani inakuja, unaanza unarudi nyuma. No, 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 no. Nehemia alikabiliwa na hiyo upinzani yote, lakini wakajenga na wakamaliza because they had a mind to work. Areas ambazo lazima make up your mind ukitaka kuexcel. Make up your mind to serve God. Make up your mind to serve God. Wakati umeanza kutumikia Mungu kutakuwa na upinzani. But make up your mind to serve God. Make up your mind to serve God. Kutumikia Mungu is a choice. Niseme hiyo. It is a choice ambayo hakuna mtu atakulazimisha. That's why you have to make up your mind. Joshua alisemaje? Joshua alisema, but as for me, as for me. Kila mtu anaweza akachagua, lakini alisema but as for me, 24:15. Anasema I have made a choice to serve the Lord. Na pamoja na hiyo choice kuna baraka mtu hupata. But it takes decision, a made up mind. Nimekuwa na opportunities ya kuchoka mimi kuacha kazi ya Mungu, but I had made up my mind. So you must make up your mind to serve God. Kutumikia Mungu ni uamuzi unaofanya ndani yako. Hello? Second Chronicles 15 verse number 15. They entered into a covenant to serve the Lord. Mwaka huu Mungu habariki watu tu kwa kukaa. Ukitaka kuwa stable na kuwa established na Mungu, make up your mind to serve God. Inasema wakaweka ahadi na kiapo, wameapa kwa mioyo yao wote na ya kutafuta Mungu kwa mapenzi yao pia. They rejoice in the oath because they had made it with the whole desire ya kwamba they will serve. Weka, make up your mind to serve God. It is a choice. Now with it kuna mambo Mungu anakusettle. As you serve God, he settles you kimaisha. Number 2, make up your mind to keep useful or godly relationships. Make up your mind. Kuna watu Mungu amekuunganisha nao. Hapa naongea especially priesthood. Mungu akikupatia kuhani, make up your mind to keep that relationship and also other useful relationships in your life. Na hii nilifundisha hapa, the power of relationship. Nikasema God will bless you, but God will use men. Na nikasema kuna watu Mungu ataleta kwa maisha yako. Don't take them for granted. Don't take them for granted. No, don't. Make up your mind ya kwamba I will maintain Or keep useful relationships. Lutu hakujua alikosana na Abraham na hakujua baraka zake ziko connected na Abraham. So wakati kulianza ugomvi hakujua hii ni kitu cha ku make up my mind, hatutakosana nawe. Number 3, make up your mind to be a Christian forever. Wokovu wako isiwe wa seasons, unaishi na seasons mpaka haijulikani kama umeokoka ama hujaokoka. Make up your mind to be a Christian. Mimi nimeokoka. Halo? Kuna watu ukikutana na wao huko nje unakuwa na maswali, maana hata wao wakikuona wanakata mbio. Nimeona mshirika siku moja pale, ndio huyo, na kumbe ameniona. Kuangalia kando hivi, alikuwa anakuja, akageuka na yeye anaenda. Sasa nashindwa, na nilielewa kwa nini anaenda, nilijua. Make up your mind that you will be a Christian no matter what. Sema amen. Number 4, make up your mind to be planted in the house of God. Make up your mind to be planted in the house of God. Psalms 92 inasema, them that are planted in the house of the Lord, they shall flourish. I believe in verse 10 to 12, ama verse 12. Make up your mind. Kanisani ni mahali pako pa kubarikiwa. Make up your mind. Mimi kwa Mungu na kwa madhabahu yangu sing'olewi. Make up your mind to be planted in the house of the Lord. Mtu mmoja ampatie Bwana Yesu makofi mazuri. Mwaka huu nataka niamini Mungu kunipatia true washirika, washirika wa ukweli, na nitawaelezea. Tutaanza registration nyingine. I'll be your prayer partner. We will be connected in the spirit. Nimeandika prayer partner. Naamini Mungu mwaka huu kupata real washirika. Real ni kwamba watu ambao tutatembea nao kwa spirit, sio kwa physical, kwa spirit. Nikisema tuamuke tuombe usiku, nina hakika tunaamuka. Ndio ni raise watu strong katika ministry ambayo Mungu amenipatia. Mungu ameniita ili ni raise watu. That's why nakufundisha how to be grounded. Nimeishi nikitembea na watu na hawana msimamo. Changamoto ziko, sikatai, lakini changamoto hazistahili kudirect maisha yako, ya kwamba hivyo ndivyo utaishi. Ikija umelemewa, hapana. Nataka tunashikana na wewe hata kama ni hali ngumu, tunatembea na wewe kwa hiyo hali ngumu mpaka utoke. Si ati nikikuangalia naona ulishindwa na umeenda. Hapana. That is my prayer for the year 2026. Ndio maana Mungu aliniambia establishment. This is our year of establishment. Mtu aseme amen. Utakaposimama kwa dakika chache hizi, maombi ninataka uombe leo hii, umwambie Mungu, mwaka huu safari yangu na wewe, naomba Mungu Walk with me through this journey. Zile area ambazo umeona kulikuwa na mashimo, because as I have spoken by the Spirit of God, unaweza ukapiga scanning ya maisha yako, ukascan maisha yako, ukascan ukaona hapa iliniletea hasara mwaka huu umeisha. Mwambie Mungu, nipe neema. Kama ni kuachana na mambo fulani, ujumbe hatari yake ni hii ya kwamba saa zile umesikia ujumbe, you now become responsible. Mungu anaanza kukuuliza maswali. Si ulihubiriwa eh? Ukaambiwa wache hii na hii eh? Sasa ujue you now responsible. So the way to react kwa message ukisikia, ukiona kuna mahali umelemewa, ni kumwambia Mungu, Father, mwaka uliopita maombi yangu, ibada zangu, matoleo yangu nilishindwa, lakini mwaka huu nipe neema niweze kuomba, niweze kuishi maisha matakatifu, nikutumikie. When a message comes, ni njia Mungu anasema this is my will for you. Ukireact kulingana na hiyo message, unaanza kuona hatua katika maisha yako. And that is why we preach, so that you may know the will of God for your life. Kwa dakika not more than 10, nataka usimame kwa miguu yako, shika sadaka yako ya madhabahu. Mwaka huu usifanye mambo ya kawaida, na kama ni ibada ufanye ibada itakayobadilisha maisha yako. Na kisha tuombe neema ya Mungu ya kutusaidia katika mwaka huu. Next Sunday, I'll be talking on how to lay the foundation for the new year. Fanya mkono namna hii. Jumapili ijayo nitakuwa nakufundisha namna kuweka msingi ya mwaka huu. How to lay the foundation. How to lay the foundation for the year. Utafanya nini ndio mwaka huu msingi wako iwe strong? Nitafundisha next Sunday. Simama na hiyo sadaka madhabahu ilete tu, hata usingojee. Hii ni ya madhabahu, fungu lako la 10 na hiyo nyingine nitachukua baadaye. Hii ni sadaka ya madhabahu yako na Mungu.